Nataka niongee elimu na ramli chonganishi au ramli yoyote ile, sababu hii kitu imekuwa naulizwa maswali mengi sana. Kwa nini waganga wasome wakati uganga walipewa na Mungu wakatunikiwa na babu zao? Iweje leo elimu ya uganga iendelee? Kwanza nianzie ramli. Ramli ni ubashiri wa maneno ambayo yanapelekea mganga kujua shida za mteja wake. Lakini ukizingatia ramli sio sababu sana, kwa sababu imekuwa inaleta mambo mengi, mfano kama uvunjifu wa amani, kuuawa kwa watu, mfano kama mauaji ya watu wenye ualbino, vikongwe, mauaji ya kina mama mtoa mbu. Sasa kulingana na mauaji kama hayo, mwanzoni tulikuwa tunakamata tu watu, na wakamata wale wanaopiga ramli unawafikisha polisi, lakini ukiwafikisha polisi saa zingine unakosa ushahidi. Amepiga ramli sawa, amechonganisha sawa, lakini ni sheria gani inayoweza kumweka ndani au aweze kufungwa? Inakuwa ni kazi sana. Ndio maana namshukuru Mheshimiwa Rais aliyepita sasa, ambaye ni Hayati Magufuli, alileta elimu. Ndio maana nasema msiba wa Magufuli umenigusa sana kiasi kwamba hata sasa hivi siamini kama ni kweli hayupo, lakini ndio hivyo, tunapokea kulingana na Mungu alivyopenda. Hatuwezi kuzuia kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini inatuuma sana na tuna mawazo mengi sana. Sasa alipoleta elimu, mtu wa kwanza kwenda kusoma nilikuwa ni mimi. Mimi ndio nilianza kusoma. Na tulikuwa watu, mara ya kwanza tulikuwa watu 6 tu. Mimi nasema ni utapeli, mganga anasoma soma nini wakati kazi ni amepewa na Mungu. Tunachokuwa tunasoma pale kwanza ni uelewa. Uelewa wa tiba asili, kwamba unaweza ukamsikiliza mgonjwa bila kumpigia ramli na bado ukaendelea na tiba na akapona. Sio lazima ni uchawi kwamba kaweke mayai njia panda, vunja nazi, fanya hivi na vile ili kusudi uweze kupona, au shika mguu mmoja utembee mpaka nyumbani kwako. But matokeo yake elimu sasa ndio imekuja kuyafuta haya yote. Hata sasa hivi na sisi waandishi wa habari hamsikii mauaji ya kutisha kwamba matukio ya watu wamekatwa mikono, wameuawa, wamefanywa hivi. Na hii ni kwa sababu ya hii elimu. Na niwaite tu waganga waelewe kabisa, kwa sababu kuna swali wanasema tunasoma kwa sababu sisi tumepewa na Mungu. Kusoma husomi kwamba ufundishwe dawa ya kutibu wewe, unasoma ujue kuiandaa. Mtu unavuna karibu na shamba ambalo linapuliziwa dawa za ukungu na sumu. Badala ya kutibu mtu unatibu labda kifua, unaenda kumwambukiza hata kama ni magonjwa mengine, kusababisha hata figo zifeli, ini lisifanye kazi, we hujui. Kwa hiyo tuje tu tusome ili kusudi tupate huo uelewa.